Husband. WITCHER husband.
Hadija, hofu ya nini? Una uso wa mashaka, una wasiwasi, wakati mimi na wewe tulikubaliana kwenye kila hali, mvua jua tu wowote. Una hofu ya nini sasa? Uliridhia kiumbe chetu, mtoto wetu atakayepatikana apitie huku kwanza, ndipo mimi na wewe tupate utajiri. Sasa nini unakuwa na wasiwasi? Sio uliridhia wewe?
Lakini mume wangu, unajua sina amani, sina furaha, nahisi kama ni ndoto kwa ninayopitia.
This is not a dream. It is a real.
Mungu wangu jamani.
Unatakiwa ukubaliane na kila kitu.
Lakini sio kama hivi.
Ulikubali mwenyewe. You need to do everything. You understand?
Lakini naogopa.
Usiku wa kwanza, mwangaza wa mwezi hewani, ukanishika mkono na
Na najua unaweza. Hadija, do it.
Sawa, nafanya hivyo.
kunifariji rohoni. Ulinichekesha, lakini macho yako yalisema zaidi.
Tulia.
Mekoni mwako mikoba ya siri, vitabu vya kale uliponibusu, mikondo ya hewa ikacheza sakafuni, sahani mezani zikaanza kugeuka pole pole. Mume wangu mchawi na bado moyo wangu unamgeukia. Kati ya laana na mapenzi nimekuchagua, utaniua. Mume wangu mchawi, kilimbanyo inanyamaza. Kati ya giza na mwanga, jina lako ndiyo dua, ndiyo hatia.
Musti, inanipa mashaka, inanipa mashaka makubwa. Hivi kweli mimi nitaweza? Nakosa usingizi, sina amani.
Hadija, muda uliobaki ni mchache sana. Umeshastahimili sana. Umebaki muda mdogo mno. Malizia.
Ni kweli, lakini nitawaaminishaje ndugu zako kama wewe bado upo duniani?
Hiyo swali dogo sana. Sawa. Kikubwa vumilia, tumalize hii adhabu, sawa?
Sina amani kwa ajili yako.
Hadija, nimekwambia fanya hivyo. Nimekwambia fanya hivyo, sawa?
Sawa Musti, lakini
Nilikupenda sana mimi, macho yangu hayakuona baya. Ulikuwa kama ndoto tamu, kumbe ulikuwa ndoto mbaya.
Vipi?
safi.
Kwema? Uko na nani chumbani?
Niko peke yangu.
Kweli? Mbona kama nimesikia mazungumzo yanaendelea?
Kwani kaka mimi nakaa na nani? Kwa mwenyewe ndani, haya mazungumzo yanayosikia.
Okay, Basi hamna shida, mimi nikajua labda kuna mtu, maana nilisikia kama kuna maongezi.
Nini kimetokea? Mbona
Hamna tu, kuwa na amani, niko tu mwenyewe.
mume wangu mchawi,
Basi
Ah, sawa.
mume wangu mchawi, umeniroga mimi, umenifunga mimi, mume wangu mchawi. Yeah. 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 Kila siku machozi tu, una huruma kwangu, nimekuwa kama zombie.
Vipi sister?
Ah,
Naona leo umevaa umependeza.
asante.
Umenifanyia kama surprise kwa sababu sijaamini kukukuta ukiwa hivyo. Vipi, unaweza kuniambia umevaa hivyo unataka kutoka kwenda wapi?
Hamna kaka. Mimi nimevaa tu. Nimemiss tu kuone, yaani nimemiss tu muonekano wangu wa mwanzo. Kwa hiyo nimevaa tu nipendeze. Kwa hiyo
Wow. Vizuri, nimefurahi kusikia hivyo. Kwa sababu sipendi kukuona ukiwa na huzuni. Ukiwa unawaza kila siku tu kwa ajili ya mambo yaliyopita. Sipendi uwe na mawazo. Na wewe bado ni binti mdogo sana. Una muonekano, bado ni mzuri. Hata ukitoka barabarani ni rahisi sana kupata mwanaume mwingine. Kwa hiyo nakutia moyo kwamba usiwe na mawazo, naomba usahau yaliyopita. Kashaenda katangulia mbele za haki. Mungu kamchagua kamchukua mapema, japo sisi tulimpenda, yeye kampenda zaidi. Na sisi tutafuata kurudi mavumbini. Mimi nikupe wazo. Unaonaje uende kwa mama?
Kaka Shedi, mimi siwezi kwenda kwa mama.
Kwa nini?
Napitia magumu sana. Kwa hiyo natamani nikae peke yangu ili nisolve mambo yangu. Sipendi kukaa na mtu na sipendi kukaa na mama. Kwa hiyo mimi kwa mama siwezi kwenda.
Sister, unajua mimi ni mwanaume. Najitahidi kadri ya uwezo wangu. Lakini sidhani kama nitaweza kukufariji kama ukienda kwa mama. Ni vitu viwili tofauti. Alafu mama ni mwanamke mwenzako, unaweza mkaongea chemistry moja na mkaelewana. Mimi mara moja moja tu unatoka unaenda kurefresh mind. Usiwe kwenye mawazo ya namna hiyo sister.
Kaka Shedi, mimi siwezi kwenda kwa mama. Naomba unielewe. Siwezi kwenda kwa mama. Napitia magumu, nataka nikae peke yangu. Umenielewa? Nimeshakwambia siwezi kwenda kwa mama.
Oh, hey, hey. Ah, alikuja usiku wa
Mke wangu Hadija, mbona unafanya vitu kama hauelewi tupo katika wakati upi? Eh? Au una nia ya kuniacha mimi peke yangu? Unataka uniache? Sema. Eh? Nguo zako Hauzijui? Eh? Nini kile? Unafanya nini? Eh? Mimi bado mume wako Hadija. Na bado nakupenda. Tushirikiane tumalize hii adhabu. Sawa? Nguo zako za kuvaa hizi hapa na muda umefikia wa kwenda kupumzika. Tafadhali.
Lakini
Shika. Vaa hii nguo tuondoke. Shika.
Ama nikimbie, mume wangu mchawi, jirani wanasema
Hey wallah.
huyu si wa kawaida,
Wewe mke wangu mimi. Kwani hujanimisi wewe?
lakini kwenye chumba
Eh?
nimekumisi mume wangu.
unanifuta machozi. Mikono yako moto, roho yako baridi,
Sister. Dada, tuondoke. Sasa hivi nini tena? Ina maana dadangu kwamba maneno yote niliyoongea pale, yani kwamba ni mimi ni mwanaume siwezi nikakufariji kwamba eti sijui nifanye nini. Ndio maana nakwambia tutoke angalau kidogo katulize ubongo, lakini umerudi tena kwenye nani? Sister, naumia kwa kuona kwenye magwanda kila siku sister. Ni shida gani? Hata kama mawazo ya hivyo dadangu, mimi kujitoa kukwambia kwamba twende angalau hata kwa mama, nina maana yangu. Nakuja hapa najua kwamba dadangu umejiandaa ili tuweze kutoka, lakini kinachosikitisha zaidi ni kwamba nakukuta tena umerudi kwenye yale yale mavazi. Mimi najisikia vibaya, naumia moyoni sister. Kwani kuna shida gani? Yaani umepata na nini gani sister? Shida nini? Ina maana tuseme kwamba yani wewe ndio hautaki kubadilika, we kila siku ni hivyo hivyo unavaa manguo. Kuna muda fulani sisi unanifanya naumia moyoni, yani unanifanya nakuwa na stress hata na mimi pia. Sipendi kukuona ukiwa hivi. Wewe ni dada yangu. Kwani umepata jini gani sister? Yani una shida gani basi ungeenda hata kwa mama basi.
Kashede, wewe hujui tu. Naomba niache.
na kati ya haya mimi nashindwa kuchagua. Mume wangu mchawi, moyo wangu umelogwa,
Unajua nini mwanangu? Unajua sister yangu simuelewi hata kidogo yani mwanangu. Kama yani tangia mpoteze huyo mume wake huyo. Yani amekuwa haeleweki, anapita hapa anavaa malemba. Yaani ikisema malemba anavaa nguo nyeusi anakuwa kama wale waganga wakimbiza matunguli barabarani. Sijui nifanyeje brother.
Unajua nini? Wewe hujaelewa kitu kimoja. Sister yako anateseka. Sister yako tangia mwanaume wake afariki hajawahi kupitia kitu chochote cha furaha, na ndio maana anateseka. Yaani nikimaanisha hivi, yule bado inaonekana alimpenda sana mume wake. Yaani hicho cha kwanza, alimpenda mume wake na hata kuja kumpenda mwanaume mwingine zaidi ya mume wake. Hicho cha kwanza unatakiwa ujue. Kwa hiyo hapo tunaenda na, yaani huyo kinachomtesa ni zile kumbukumbu na saikolojia yake imeshabaki kwa huyo mume wake. Ushaona? Na kingine kama hujui sasa, kama siku zitaendelea kwenda hivi, unaweza kumkosa.
Vipi? Una maana gani?
Kwa sababu anaweza akafanya vitu vingine tofauti zaidi, utashangaa analala na picha.
Mara kila unapomwona anatembea na picha.
Unaposema mtamkosa nikajua atakufa. Mshtua, nampenda dadangu bana, usifanye hivyo.
Ila mimi nataka nikushauri jambo.
Yes.
Unajua cha kufanya ili muweke sister yako sawa. Kwa sababu mimi nahisi kinachomsumbua sio kitu kingine.
Kwa unanishauri mimi nifanye nini brother?
Yaani cha kufanya kitu kimoja. Nikae nikwambie. Si unamuona sister yako? Si unamuona?
Yes.
Umesema anavaa nani nyeusi, nguo nyeusi.
Hey, kama wale wakimza tunguli.
Yaani kwamba hataki kupoteza ile hali ya kwamba kumsahau mume wake kiurahisi. Ushaona? Na inaonekana kwa nilivyochunguza tu inaonekana sister yako tangia ampoteze mume wake hajawahi kufanya mapenzi tena. Hiyo
Ukiwa na maana gani labda?
Yaani sister yako ana upwiru. Yaani hajapata mwanaume wa kumkamia muda.
Wa mwanangu, kumbuka ile ni sister yangu brother, punguza maneno, ukali wa maneno.
Basi. Nishakwambia, nishamaliza.
Yaani sasa fresh. Ana upwiru yani vipi yani?
Ukumbuke darasani mwalimu alifundisha masuala ya saikolojia. Anatakiwa apate mtu sister yako wa kumkamia vizuri. Unajua ile? Anamtoa yule jamaa kichwani. Huyu mume wake siku mbili tu anabadilisha nguo.
Nasema nini? Acha ukiongea kama kina maana kidogo kwa sababu si tumesoma mwanangu.
Sio saikolojia, hujasoma.
Na sio kwamba saikolojia tu. Kwa mtoto wa kike yoyote yule akikosa kile kitu kwa muda mrefu, nimeanza kukuelewa. Sasa tunafanyaje sasa?
Hapo utajua mwenyewe.
Sasa sikia. Lakini nakwambia hiki kitu mwanangu, sio kwamba nimemaanisha ndio ufanye mambo, kwa maana nakujua mwanangu.
Mimi wewe niambie, hamna shida.
Sikia. Yuko chumbani kwake pale, unaweza ukaingia hata mara moja, mimi mradi tu abadilike tu, ana kishabadilika wa kila kitu fresh, lakini sio kwamba uendelee. Yaani nimekukabidhi hivi kwa sababu ya msaada, nataka dadangu abadilike, atoke kwenye kuvaa ile malemba, sijui manini manini. Yaani arudi kama mwanzo.
Adhabu sio kuelewa. Nikamshauri au nikafanya nini huko ndani?
Nenda akapite naye. Kwani uelewi?
Nikamkamia. Wangu anajua balaa.
Wanangu sikia. Sijasema kwamba umaanishe. Chumba chake nikuonyeshe. Umeona kichumba cha kwanza hiki? Cha pili tu pale pale.
Wao nikamkamia.
Fresh.
Baridi hamna shida. Sema hakikisha unaongeza hizi nyingine hizi.
Ila usifanye kweli. Mimi nipo chumbani.
Poa.
Nipo chumbani.
Sasa wewe.
Poa.
Bali ne. Ne. Mwenye mshale una hata akili.
Bado ninarudi kwako. Kila
Ah.
naliamini kwa haraka.
Vipi? Ai, ni mjanja. Ai, basi si uchumi yako. Wewe una ujuzi. Akakoa. Oya. Sikia.
Witcher husband.
Karibu, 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 karibu. Vipi hali?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Sorry, sijakupa taarifa lakini ila nimekuletea mfanyakazi huyu hapa. Nataka kusaidia kwenye refresh mind. Sipendi kukuona kwenye hali na kwenye hicho kimuonekano chako, kwa hiyo nataka akusaidie hata kupika pia. Sister, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba okay, dada, umeona kwenye hicho chumba tulichopita hapo? Hapo ndio jikoni, afu kuna bafu hapo hapo. Ukitoka hivi kuna chumba cha kwanza, cha pili, na ukimalizana na sister hapa nadhani nitakuonyesha. Sister. Okay? Sister. So mimi nipo hapo kwanza. Sawa?
Subiri hapa hapo, njoo hapa. Unanichukuliaje labda?
Wewe ni dadangu.
Eh? Sawa, mimi ni dada yako. Eh? Humu ndani mimi ni siri humu ndani au hata siku moja nishie kukugongea ndani kwako, nenda dukani kaninunulie chochote nipike. Humu ndani naosha vyombo, nafua, napika. Tangu mume wangu mimi aondoke, najishughulisha kwenye hizo kazi. Leo unaniletea mfanyakazi. Alafu na kingine, naomba unisikize kwa makini. Hivyo unanichukuliaje? Siku hiyo umemleta rafiki yako, mmelewa, mmekunywa miwaini, mmechafua hapa sebleni, mmekunywa mipombe, afu akaja chumbani kwangu. Ulifikiria nini?
Sister, hayo mambo achana nayo sister.
Eh?
Mimi nimekuletea mfanyakazi kwa sababu sipendi kukuona kwenye huo muonekano. Kila siku namwaza mtu aliyefariki miaka sijui. Kwani sister shida nini? Nakupenda ndio maana sitaki. Kwa nini kila siku nakuwa na mawazo tu? Shit. Ah. Mimi niko ndani hapo. Ukimaliza utanani?
Haya, karibu. Kaa.
Asante.
Karibu sana. Unaitwa nani?
Yanatesa, yanaumiza mapenzi, kama moto unaocheza na upepo.
Haya, karibu sana Ellen, jisikie uko nyumbani kama ulivyoelekezwa. Haina shida, karibu. Mimi nilikuwa naomba nikapumzike ndani maana sijisikii vizuri sana. Karibu sana.
Leo unacheka, kesho machozi yanamwaga. Hakuna dawa, moyo ndio daktari, ni kiboko zaidi ya kombora.
Odi.
Mapenzi yanakupa juu, yanakuangusha
Karibu.
Mkono da.
Samahani. Samahani.
Bila samani.
Niona nikuulize. Nani mwenzangu, maana sijapata taarifa zako.
Aha, mi bosi wako.
ghafla. Tamu na chungu utaiona pale raha zinaponoga na machungu hungoja. Heshimu nyakati zote, hata yakikukamata bila uoga, bila uoga.
Halo.
Ukilia leo, kesho utacheka tena.
Sasa hivi vyumba nishaviangalia. Vipo, yani nyumba ina vyumba vitatu, sebule, yani ipo vizuri, vyumba vyake vikubwa nini.
Machozi ni mvua ya kusafisha njia.
Ehe, sasa maelewano yetu.
Usikate tamaa, Hata ukibaki peke yako, kivuli chako bado kinakufuata pole pole.
Isipungue chini ya milioni 50. Maana hiyo hela na shida nayo, alafu unabidi unifanyie chap chap. Maana nataka hela kwenda nao chuo. Yaani faster.
Ni kiboko zaidi ya kombora,
Ah, okay. Basi ngoja nipige picha hivi vyumba nikutumie WhatsApp. Ah, okay. Haya poa.
yanakupaa juu, yanakuangusha ghafla. Tamu na chungu utaiona pale raha zinaponoga na machungu ni moja.
Hebu sogea hapo mimi nipige picha. Toka. Sogea basi.
Heshimu nyakati zote,
Yaani watu wengine bwana.
hata yakikukamata bila uoga, bila uoga.
Kwani dada, mbona kama sielewelewi? Alafu mtu ni mgeni, sijai kumuona machoni kwangu, ni mara yangu ya kwanza. Hata kama nishai kumuona nahisi kama tumesauliana hivi, kwa sababu hata yeye amereact kama nifahamu. Yaani mpaka nafika tu anapiga picha, yani anazunguka utawala, umekaa kimya tu dadangu, na uongee kitu chochote kile.
Ni kweli ndugu yangu, lakini huyu ni mdogo wa marehemu mume wangu, na hii nyumba ni nyumba yao.
Sasa sister,
Wifi, the size.
Sawa mawifi yangu, karibu.
Asante. Sorry kidogo wifi yangu. Yaani kwa sijakuona maana niko busy sana kidogo kuhusu swala la nyumba. Si unajua tena kaka tangia kufariki aliniachia mimi nyumba.
Ndio.
Sasa hapa nilikuwa nataka kuiuza hii nyumba nipate pesa kwa ajili ya mambo yangu ya chuo. Lakini sio mbaya wifi, nikiuza hii nyumba kidogo nitasapoti na nyinyi. Si unapenda kuishi na kakako?
Ndio hivi.
Nitajengea hata vyumba viwili hivi, sitokuacha bure. Maana nataka niendelee ndani kwa ajili ya masomo.
Sawa, haina shida wifi.
sister sikia. Nahisi una matatizo ya akili, si ndio? Naona unabwatabwata tu na boboja boboja wewe. Wanasemaga akili ni nywele, lakini za kwako hizo sijui umechoma, sijui umemwagia pilipili kichwani huko, umeshaziunguza mpaka akili zako pia. Hujielewi unachokiongea. Unajua hata msingi wa tofali ilikuwa ni bei gani? Bwana nisikie. Sister sikia kwanza, sikia. Nisikie sister. Mimi mpaka nakuwa nafika hapa nilikuwa nina akili timamu wakati wewe unaanzisha mahusiano na huyo mume wako. Mpaka anafariki. Tofali linaanza msingi wa kwanza wa pili mpaka inafika hapa nyumba.
Wifi. Wewe, siongee na wewe, naongea na wifi yangu. Unanielewa? Alafu wifi nadhani tutakuwa tushaelewana nilichokwambia.
Haina shida wifi. Sawa wifi, haina shida, kuwa na amani, imeisha hiyo.
Muone kwanza na miwani yake kakobe. Ovyo.
Dada, aka kana matatizo sio bure. Huyu mpumbavu huyu. Mshiu wapi bwana na wewe toka kwenye hilo dimbwi bwana wewe. Hey.
Mdogo wangu unaferi wapi? Kelele za nini? Nisikilize. Unamwona huyu? Huyu ni ndugu wa mume wangu marehemu, na hii nyumba ana haki nayo. Umenielewa?
Shida nini sister? Nisiongee. Mimi nakutetea wewe. Una haki kwenye hii nyumba kwa sababu na wewe ulichangia.
Mdogo wangu, shida ni nini? Mbona unabwatabwata? Mimi nimeshakwambia huyu ni mdogo wa marehemu mume wangu na ndo mwenye haki na hii nyumba, na hii nyumba ni ameachiwa yeye ulisi na mume wangu marehemu. Sasa unachongeongea unachongea nini?
Ana haki nikiwa mimi sipo, lakini nikiwepo hii nyumba haiuzwi.
Ya kwako, ya kwako unapiga piga kelele muone.
Nimeshamaliza.
Mapenzi ni wewe, ewe ya mapenzi ni wewe. Moyo wangu umechora jina lako hadi mwisho.
Na wewe vipi? Simamia simamia milangoni.
Sister, hata tukisema tufokeane tubwatukiane haina nafasi na haina faida yoyote.
Unajua mimi nimekuja hapa kwa sababu moja, kwa sababu nimekaa nimefikiria, akili yangu mimi hainipi kabisa sister. Kila nikiwaza, nikipeleka, nikirudisha, nikigawanya na kuzidisha, bado naona kabisa sijai na pwaya. Sister, unajua tunakoelekea tunaenda kudhulumiwa kabisa hizi mali na unaenda kukosa kitu chochote kile hautapata. Hivi sister, kweli vyumba viwili yani kwenye huu mjengo wote huu sister nipate vyumba viwili tu mimi na wewe tu. Haiko serious bwana sister. Sikia. Jiongeze bwana sister bwana.
Sasa ndugu yangu, nijiongeze nini eh? Nijiongeze nini? Ukweli wenyewe umedhihirisha. Huyu ndo mwenye mjengo wake eh? Yeye ndo kila kitu, yeye ndo ameachiwa.
Sister, yani sister nisikize kwanza sawa? Sorry. Sikia, sister, mimi hapa tumuite mama. Ili mama mimi akija hapa nimuulize. Mwanzo na huenda mimi nilikuwa sielewi chochote. Msingi wa tofali mpaka unaanza mpaka nyumba inasimama hapa. Mama alikuwa anajua kila kitu, si ndio? Tumuite mama aje, si ndio? Tumuite mama.
Sasa Shedi, mama wa nini? Muite mama wa nini kwenye hili? Wakati kitu simple tu, unachong'ang'ania kitu gani ndugu yangu?
Sister dadangu nisikilize basi, wewe nielewe mimi sawa? Wewe nielewe mimi. Nielewe mimi sawa? Tumuite mama aje hapa. Mama mimi nataka nipate tu mwongozo wa mama basi, atakuwa ameshamaliza. Hivyo. Yaani hata tukigombana sister haisaidii. Unakosa sister, hii nyumba yote hii sister. Vyumba viwili. Viwili, vyumba viwili. Hapana bwana.
Mimi naona unanichanganya tu Shedi. Mimi naona umemaliza?
Mimi namuita mama ndio nishamaliza hivyo.
Sasa mama wa nini? Hamna kumuita mama. Wewe unanichanganya. Nyumba sio yako kelele.
Nampigia mama mimi anakuja hapa sasa.
Usiku wa nyamaza kuniangalia,
Nimekuita hapa mume wangu. Dhumuni la kukuita hapa, nilikuwa nataka kujua ni kweli mdogo wako anataka kuuza hii nyumba?
Hii nyumba haitauzwa. Hii nyumba haitauzwa. Sawa? Na nakuomba usije kuwatesa ndugu zangu wala usije kuwafukuza. Unaelewa fika? Nibaki na wao tu pamoja na wewe. Wao kwangu ni kama picha yangu. Nibaki na vitu hivi viwili tu. Unaelewa? Wao pamoja na wewe. Hata kama wao mimi hawanioni, lakini mimi naona.
Sawa mume wangu. Kwa hiyo mwisho wa hili inakuwaje? Mwisho wa hili.
Hadija, nyumba haiuzwi abadan wa sahlan, nyumba haitauzwa. Just relax. You understand?
Sawa mume wangu, lakini unajua leo mama amefika eh? Na mama hawezi kulala popote zaidi ya kulala na mimi kwa sababu nimeshazoea kulala naye kabla ya hapo. Sasa mama anaenda kulala naye na mimi usiku nitatoka tokaje wakati mama yupo? Nitatokaje kuja kwako?
Dunia ina ulimwengu hizi mbili, ulimwengu wa kimwili na kiroho.
Mbili.
Sawa? Mwili utabaki hapa, roho itaenda makaburini. Kwa hiyo relax, you understand?
Sawa. Na kingine mume wangu, unajua mamangu ana mtindo wa kuamka usiku na kuhitaji maji au kwenda chooni. Sawa, ataniamsha usiku na atataka maji. Haya, akinikuta mimi sipo, inakuwaje unafikiri? Si atajua kuwa mimi silalagi ndani usiku?
Hadija, mwili utabaki hapa, roho itaenda makaburini. Umeelewa?
Sawa mume wangu.
Relax mke wangu.
Sawa, sawa. Kama unanihakikishia hilo halitakuwa baya, basi sawa, muda ukifika nifuate, twende tukalale.
Okay.
kitu kinanona
Asante. I love you.
I love you too, mume wangu.
rohoni. Umecheka na nyota juu ya paa, umezungumza na upepo ukarudi. Jirani wanasema unafanya mambo ya siri, mimi naona tu mwanaume wangu akirudi.
Unajua mwili unaniuma vibaya yani. Naomba unikande kande huku, yani unikande kande vizuri yani da. Mwili unaniuma sana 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 huku. Huku huku.
Kwani madam, kwa unafanya kazi gani mpaka mwili unakuuma?
Nafanya kazi gani? Wewe nimekwambia nikande miguu, mwili unaniuma, na ukitoka hapo kanibandikie maji ya moto ya moto, mwili wangu uchomeke. Alafu kuhusu kazi, we haikuhusu. We fuata kilichokuleta. We kazi yako hapa kufanya kazi, sio kujua mimi nafanya kazi gani. Umenielewa?
Sawa.
Nikande hapo mpaka nijisikie raha. Panda kidogo huko juu. Hapo, kumbe unajua kukanda eh? Binya binya hapo kwenye hivyo vidole vidole. Ah, mpaka najisikia raha. Kweli, kuna mtu anagonga. Mimi nenda kafungue kwanza.
Hadija huyo.
Mambo.
Asante.
Karibu kae.
Valia nguo nyeusi.
Amna, kawaida tu, unajua ndo style ya maisha yangu. Kwa kawaida tu kuvaa.
Shoga yangu. Yaani mimi nikajua hupokei simu. Test ujibu. Nikajua upo kwenye kioo dada. Mtoto wa watu ambavyo huna baya. Nikajua ndo mdako.
Amna, nilikuwa tu na mambo mambo, si unajua hapa. Kazi kazi kidogo, ndio maana nikawa sijapokea simu. Sio kwamba sijapokea simu, nilikuwa naidharau naiona, hapana, nilikuwa siko kwenye karibu na simu, ndio maana sikuweza kupokea simu. Karibuni, vipi?
Na mbona umevaa nguo nyeusi kama upo msibani? Kwani hujui nini kinaendelea?
Hamna, kawaida, ni full style ya maisha yangu, kwa hiyo nimeamua kuvaa hivi, kwa hiyo ni kawaida tu. Kwani leo kuna nini?
Kwani wewe hujui kama tuende birthday ya Mwantumu?
Mwamtumu huyo mpenzi wake naniliu Shomari. Leo ndo birthday yake.
Wewe fanya hivi, kajiandae. Sisi tunakusubiri hapa ukajionee mwenyewe.
Mimi kwenye birthday siwezi kwenda kwa sababu kwanza hii nyumba iko peke yake. Alafu kakangu hayupo. Na kingine huyu mtoto wa watu huyu mfanyakazi bado ni mgeni, alafu nyumba nzima iko peke yake. Kwa kifupi tu shoga zangu, mimi kwenye birthday siwezi kwenda, mtanisame.
Mamjengo tena.
Ah, Hadija wewe leo hakutugeuka sisi. Ulikuwa ukisikia tu wapi kuna sherehe huwezi kuacha kwenda. Leo wewe umekumbwa na nini kwani?
Hamna ndugu yangu, maisha yanabadilika. Sio Hadija yule wa zamani, sasa hivi Hadija mpya. Tutapangaga siku nyingine Mungu akipenda, ila kwa leo mimi siwezi kwenda.
We Hadija, twende, kuna wine huko kula fly fish. Tena hata uchangie, yaani ulipe hata 100.
Mshaanza na nyinyi mnataka kunifanya nichanganyikiwe kwa hivyo vifenfishi vyenu au viwaini. Mimi mwenzako sio shida zangu. Siko huko kabisa sasa hivi. Mimi na mambo yangu na nishaambia siwezi kwenda, msinishawishi hapa mkanichanganya eti vishafishi sijui viwaini. Mimi mtanisamee mashoga zangu. Kwa hilo mwambieni Mwantumu anisamee, nitamtafutia zawadi yake nimpe, lakini nishaambia sababu ya mimi kutokwenda. Mmenielewa jamani ndugu zangu?
Ama kweli umebadilika. Basi sawa, si ngoja twende.
Haina shida shoga zangu, msinune, msikasirike, naona mna hai hai na shinda hata kuwapa vinywaji, mna haraka mtaenda kunywa huko kwenye birthday. Tutaonana, tutawasiliana, itakavyokuwa mtaniambia. Karibuni. Basi haina shida, karibuni. Haya bwana, birthday njema, karibuni sana.
Unaposema utanilinda mpaka mwisho, niogope nikuache au nikushike zaidi ukipotoka, kikombe kimepasuka.
Da, mwanangu. Yaani mpaka sasa sijala.
Do?
Wewe ndio umefelisha kila kitu.
Mimi nimekwambia uje. Sasa kwa nini hujaja? Yaani tumeongea vizuri kabisa. Sasa wewe yani kilichokufanya mpaka usifike sehemu ya tukio nini? Eh?
Unajua nini bro?
Mm.
Sio kwamba sijafika eneo la tukio. Ila nikisema labda nikuacheki kichwa changu brother. Nina mawazo afu na stress kibao yani kichwani kwangu.
Mawazo gani mwanangu? Mwenyewe kichwa changu kina mawazo, lakini tukiendekeza kwamba kichwa kina mawazo hapo tunafeli. Sasa yaani una mawazo gani mpaka anakufanya unafelisha michongo? Unajua washikaji leo wamekuja na keshi. Wamekuja na keshi kabisa. Lakini wewe hujafika. Sasa hiyo biashara inafanyika vipi?
Brother, unajua nadhani situation ya sister ambayo ilimkuta kwa hapo miezi kadhaa iliyopita nyuma, nadhani si ulikushiriki hata msiba wake mume wake.
Eh? Ndio.
Kwa hiyo huwezi amini bro. Mpaka sasa hivi sister ni mtu ambaye amekuwa mtu mwenye mawazo, simuelewi yani. Anavaa vilemba vyeusi, kwa hiyo inanipa mawazo, siwezi nikatoka hapa nimwache peke yake, unaweza kujikuta mtu kajining'iniza bure yani.
Kwa hiyo unataka kuniambia bado nani nguo zako zile anavaa?
Anavaa tangia siku ya Eda mpaka leo hii. Hata sister, basi jaribu hata kubadilika kidogo, vaa nguo. Siku moja akanitia moyo, nikajua kweli sister anabadilika. Narudi hivi nikakuta karudi kwenye nguo zile zile brother, kia Mungu hawezi amini. Atakuja kutapeliwa kila kitu na stress inayoendelea na ndugu zake wale mwanaume. Ndio kabisa sitaki kumwacha sister peke yake na kuiacha nyumba peke yake, siwezi.
Sasa sikiliza. Hebu jaribu kufanya hii njia. Tumia hii hapa njia, sawa? Wine si anatumia nani dadako? Anakunywa wine.
Yes, hata pombe anakunywa lakini sasa hivi yes.
Hani. Sasa sikilizia, si kwa ukimwona anakunywa wine, chukua mambo yetu, mwekee pombe kali. Apige achanganye pale, unaona kichwa chake kimefunguka. Utamwona tu vibe lake. Akipandisha vibe pale pale, abadilisha na hizo nguo. Yaani vibe tu akipanda vibe pale, unamshawishi nguo anabadilisha, anatoka vizuri.
Sio kwamba hiyo itachangamisha tu baada ya pombe kuisha atarudi kwenye hali ile ile bro.
Hiyo itakuwa mazoea, itakuwa mazoea hiyo.
Shauri wa aina nyingi sana anapokea. Sema fresh ina kitu.
Eh.
Ina kitu mwanangu.
Kodi hiyo.
Basi baridi.
Lakini bado nataka uninyweshe. Ukisema niache, mishale ya moto itanipita moyoni. Bora niwe shabiki wako kuliko shahidi
Irene.
Abe.
Vipi?
Poa.
Maendeleo ya kazi yanaendaje?
Vizuri tu.
Hapo vipi kuhusu dada? Ulijaribu kuongea naye hizi siku chache kabla umefika hapa?
Yaani nikienda tu, yaani nikisema niende tu nimguse mama, anakuwa mkali.
Ina maana yani ukijaribu kumgusia haelewi au yani inakuwaje yani, au anakuletea complicate kila mara ukimwambia hicho kitu.
Ndiyo, yaani anakuwa mkali sana. Yaani mkali. Ila nitajaribu.
Basi sawa. Ila mimi nachokuomba kitu kimoja. Kwa sababu kazi ambayo nimekuletea hapa ni kumwangalia tu dadangu, nataka abadilike kwa sababu akipata amani dadangu na mimi nimepata amani. So kitu kikubwa sana sio kwamba makazi hapa nyumbani, yeye mwenyewe alikuwa na vimudu hiyo. Ila kazi kubwa ni dadangu abadilike. So naomba jitahidi.
Sawa.
Okay, basi utajaribu jaribu tena kumwambia.
Poa.
Poa, wewe tuone.
asiye na sauti. Mume wangu mchawi na bado moyo wangu unamgeukia. Kati ya laana na mapenzi nimekuchagua, hata ikikungue wangu
Oh, sister. Dada yake huyo.
Niambie.
Safi vipi?
Poa.
Mbona kinyonge sister, muda wote mawazo bwana?
Hamna, nilikuwa tu napunga upepo, si unajua hali ya hewa nje nzuri.
Sure. Nakumbuka baba alituambiaga wakati niko mimi na wewe tulikuwaga sebuleni. Akasema ukiona jirani yako analia usimwache, nenda kalie naye. So wewe ni ndugu yangu na ni jirani yangu, ni mtu wa karibu kwenye moyo wangu. Napenda kukuona ukiwa na furaha. Leo nimekusupport, nimevaa nyeusi mpaka miwani.
Afu Shedi, bwana una mambo, nashukuru.
Toka chini mpaka juu.
Kizuri kula na nduguyo. Kweli.
Okay, basi fresh. Mimi leo nataka tufurahi kidogo, hata tuenjoy. Wine vipi leo?
Leo mdogo wangu mimi waini hapana. Maana hizo waini zitaota tumboni. Kila siku ni waini, ni waini. Leo hapana. Leo tu naomba maji, nisafishe tu koo.
Pombe?
Hapana, naomba tu maji baridi au maji ya kawaida tu ili.
Nisafishe ile hali ya wine, maana muda wote nakula tu wine. Kwa hiyo sihitaji wine.
Anasemaga true love. Ngoja nikuletee maji chap.
Haya kaka.
Mimi ni mdogo wako, nitume sehemu yoyote unayotaka.
Haina shida ndugu yangu.
Sister lake hilo, changamka bana. Wewe. Wewe. Niangalie. Naomba funga mdomo wako. Ulichokiona fanya kama haujaona kitu chochote kile. Ukijaribu kufungua mdomo wako yatakutokea puani. Jifanye hujaona kitu chochote kile. Sasa bwatuka uone, fungua mdomo wako uone. Yatakutokea puani yale. Oh, sister.
Una mbwembwe.
Unakumbuka nikiwa mdogo ulikuwa unaniambiaje? Mimi ni dada yako, naomba nioshe miguu. Naomba nikunyweshe.
Bwana, acha mambo yako bwana.
Naomba basi na sister bana.
Unionyeshe kwani tumetoka kwenye harusi bana.
Sina kunywesha na mimi nakumbuka zile enzi za utotoni utotoni bana kwamba no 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 no, no.
Bwana, mimi nitakunywa tu mwenyewe bana.
Sister, hapa mimi haya maji basi sikupi. Nataka lazima unywe bana.
Ah, Shedi naye utoto uachi. Aya, upendavyo.
Okay? Sister, mbona umekunywa hivyo kidogo tu?
Ah, bwana inatosha, acha ninywe mwenyewe bana. Nina kiu, unajua nina kiu eh.
Basi sawa, kunywa. Fresh.
Wewe unaona unanipotezea muda tu hapa. Swaga nyingi. Maji ya leo matamu.
Matamu eh?
Eh.
Safi. Si unaona sasa nimeona nimletee dadangu. Imradi tu mambo kidogo ni kutoa uchovu, ni kutoa unyonge sister. Wow. Kunywa basi umalizie, ndo maana imesema ngoja nimletee sister. Ila ilitakiwa tunywe wine kwa sababu nitaka kidogo tungekata kimuziki kidogo tu enjoy.
Ah, waini hapana mdogo wangu. Waini mimi kila siku nakunywa waini tu, waini tu. Ah, sio vizuri. Naambiwa sio nzuri kwa afya yako.
Basi kunywa, kunywa basi kunywa, kunywa, kunywa. Si una kiu?
Mm. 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 Mm.
Vipi? Vipi? Kunywa, ongeza tena, ongeza tena kidogo. Ongeza. Ongeza kidogo. Ongeza kidogo. Tena unakunywa kama juice hiyo.
Mm. Mm.
Wewe sikia, ngoja nipe glass sijui kavunja nipe. Nipe glass. Sister, nisikilize bana. Nisikilize mimi bana, sawa. Kaa hapa. Sister bana, sister, sister, sister. Changamka bana, mimi nataka kuchangamke, sio hivyo mbona kama mnalewa bana. Sister. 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 Haya, nishike, nishike, nishike. Nishike shingoni.
Oh,
Nishike shingo. Okay. Twende. Sister, ngoja, ngoja, ngoja. Mimi sijasema come on sister, ngoja. Twende, twende. Mimi sikutaka ulewe bana, nataka tuenjoy tu kidogo.
Witcher husband.
Shedi,
Sister vipi?
Shedi, kamwambia Elini aje chumbani kwangu aniandae tutoke out leo, mimi, wewe na Elini, sawa?
Okay. Kwa hiyo sister, leo tunatoka.
Ndio bana. Ah, mi sijalewa bana, nenda kamwambia Elini sasa hivi aje bana. Shedi, nenda haraka bwana wewe.
Okay, sasa vinakuja.
Ah.
Witcher husband.
Usiku wa kwanza, mwangaza wa mwezi hewani, kanishika mkono na kunifariji
Hadija mke wangu, tafadhali naomba ukae chini ya mlio wako Shedi uongee naye na kuomba kabla ni sijafanya vitu tofauti juu yake. Please ongea naye.
Sawa mume wangu, lakini mimi nimefikaje hapa na nimekuwaje? Ni sielewi.
Ndio wako Shedi amekuwekea vitu kwenye maji, vilevi. Na ndio maana umefikia hatua hiyo. Na wewe pia unaelewa nini ambacho sisi tunachofanya. Na kuomba tafadhali ongea naye. Usije ukasemeka vile namuonea baadaye. Please ongea naye vizuri.
Ni kweli mume wangu, hivi Shedi anataka nini? Tena atanikoma, yaani nitachomfanyia.
Majirani wananong'ona, wanasema naishi na kivuli chenye damu, lakini usiku unaponifunika shuka naona utu wako.
Odi.
Karibu.
Abe.
Umemaliza kazi zako?
Ndio.
Sawa. Nenda kapumzike.
Kwani hamna shida madam?
Hamna shida yoyote, sina shida yani, hamna shida. Wewe nenda tukapumzike, usijali, mimi niko sawa.
Madam, labda nikuandae.
Uniandae? Nimekwambia Aileen, nenda kapumzike. Uniandae niende wapi? Wewe nenda kapumzike. Wewe nenda kapumzike. Mimi niko sawa, haina shida.
Shahidi asiye na sauti. Mume wangu mchawi na bado moyo wangu unamgeukia. Kati ya laana na mapenzi nimekuchagua. Hata
Vipi? Ushamwandaa sister?
Sister, mwenyewe kasema nisimwandae.
Kivipi yani usimwandae kivipi?
Sijui mimi mwenyewe nimemuuliza, hamna shida, asema hamna shida.
Kwanza unajua unanichanganya. Umemkuta uko kwenye situation gani kwanza? Yuko kwenye hali gani?
Kakaa vizuri tu, ipo fiti.
Yuko fiti?
Eh.
Wewe. Usije ukawa umesha na lopoka lopoka mambo kwa sababu mchezo mzima pale umeshashuhudia kila kitu.
Yaani nijua tazama nitapewa.
Wewe Aileen, nimekuleta hapa kwa sababu tu umweke dadangu sawa. Yaani ukitufunganisha na oya mimi mbaya, Aileen nitakuzingua. Wewe nitakuumiza ujue wewe.
Yaani nijue zilama lazima nizipate. Mimi sijamwambia chochote, yupo pale kalala, yupo fiti kale kiti. Mimi nifanyeje?
Uko fiti. Fine, ngoja, nakuja. Subiri.
Mume wangu mchawi kati ya giza na mwanga, jina lako ndio dua, ndio hatia.
Dada. Vipi umejiandaa?
Nimejiandaa kwenda wapi? Sio Shedi, una akili kweli? Najiandaa kwenda wapi?
Sasa kwani ile pombe imetoka? Hujalewa?
Hivi Shedi mdogo wangu, una akili kweli wewe? Eh? Sio unanitolea macho, una akili kweli wewe? Kwa hiyo mipango yako ya kuninywesha mimi pombe nimelewa niwe hivi ili tu upate kunitoa mimi. Afu naomba unisikize kwa makini. Mimi ni dada yako. Mimi wa kwanza kuliona jua. Mipango yako yote unayofanya mimi naijua. Siku ile umemweta rafiki yako amekuja chumbani kwangu ili atoke na mimi. Yote unayofanya mimi nayajua. Kumbuka Shedi, mimi ni mke wa mtu bado. Mume wangu yupo ndani yangu. Umeona hii pete? Umeona hii pete? Umeona hii pete? Toka nimeolewa hii pete sijawahi kuivua, na toka mume wangu afe hii pete mimi sijawahi kuivua. Mimi nipo ndani ya mume wangu. Mume wangu amefariki, lakini bado nipo ndani yake naishi. Mimi ni mke wa mtu, lakini bado Shedi unachukua watu, marafiki wanakushauri, unakuja kwangu mimi ili eti uninyweshe, nilewe, nipate vibe, nitoke, twende tukale. Mipango yako yote naifahamu. Naomba unisikize kwa makini mdogo wangu. Wanakudanganya.
Mimi nimekuachia huu mjumba wote, huu mjumba uenjoy, ule bata mdogo wangu. Shida ni kuna kitu unachokikosa ndani ya nyumba hii? Kuna kitu mimi nishawahi kukunyima? Eh? Na kuhusu haya mavazi ninayovaa na maisha ninayoishi, hii ni full style ya maisha yangu. Nimeamua kuishi hivi. Lakini wewe Shedi unataka kuniingilia mpaka maisha yangu. Kwani shida nini mdogo wangu? Unafeli wapi? Ndugu yangu, marafiki wanakudanganya. Kumbuka mimi ni dada yako. Kumbuka mimi ndio wa kwanza kwenye hii dunia. Ndio ukaja kufuata wewe. Lakini cha ajabu Shedi, unanitia uchungu Shedi, naumia. Eh? Naumia. Kwa nini unanifuatilia hivyo? Kwa nini?
Dada, unajua nisamee sister, sio kwa akili zangu. Mimi nafanya hivi kwa sababu sipendi kukuona uko kwenye hali sister. Natitikiwa ubongo wangu naumia kwa sababu kila siku kwenye hali, sio akili zangu na mimi sister. Dada, nisamee dadangu. Ni ushauri tu wa marafiki zangu ambao na mimi siwezi kuvumilia kuwa na kwenye hali sister. Wewe ndo dadangu uliyobaki, ndugu yangu uliyebaki wa karibu. Kuna muda nafanya vitu ambavyo kutokufikiria vinaweza vikakuzuru, nikakupoteza kabisa na ninachokipambania kikakikosa. Kwa hiyo I'm sorry. Nisamehe dada, nisamehe, nimekosea.
Sikiza Shedi, nikwambie. Tena naomba unisikize kwa makini. Kumbuka sisi ni ndugu. Wewe unapoamua kuchukua ushauri kwa watu tofauti unanizuru mimi. Alafu mimi ni dada yako. Unaelewa? Mimi ni mkubwa kwako. Mimi ndo wa kwanza kuliona jua. Kwa hiyo naomba vitu vingine sio unakurupuka, shirikisha ubongo wako. Na hii hali ikiendelea, ushauri wako wa kijinga nitaenda kumwambia mama.
Sister,
Nitakusemea kwa mama yote unaonifanyia ili mama haje ajue kwenye hili kuna nini kati ya wewe na mimi.
usimwambie mama sister, usimwambie mama please. Mimi nimefanya hivi kwa sababu ya upendo wangu kwako, ndio maana na force kila namna napambana, imradi tu nikuweke sawa sister, kwa sababu mimi nateseka kukuona uko kwenye hali. Mimi naumia sister, haukuwa hivyo mwanzoni, basi badilika dada. Ndio kitu kinachonifanya mimi nafanya vitu vya ajabu.
Nimekuelewa. Usilie kwa uchungu, wewe ni mdogo wangu. Ujue ulitendalo. Naambiwa siku zote mtoto akinyea mkono sio vizuri kuukata.
Unanipoza damu, nikianguka unanipata, kabla sijalia umeshajua. Kama huu ni uchawi, basi umeufunga ndani ya pete yangu. Oh. Wache wasimame mbali wakisonya, wache wahubiri waneniita mfungwa. Mimi nimechagua hatima yangu, nimechagua mchawi wa mume wangu, mchawi mume wako ni wangu. Wakisema ni giza, mimi naona muujiza wangu. Niogope au nikupende zaidi, kila uchawi.
Witcher Husband.